Umesikia kilichoikuta Young Africans huko Algeria? Basi kama hujui ni kwamba JS Kabylie watakaovaana nao Ijumaa Novemba 28, 2025 wameanza vitimbi mapema, lakini kama zali Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ikawa mkombozi ikiwaokoa na figisu za kuzuiwa mabegi na vifaa vya mazoezi. Young Africans imeifuata JS Kabylie kwa ajili ya mechi ya kundi B ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakayopigwa kesho Ijumaa, lakini ikakutana na mtihani uwanja wa ndege ilipotua Jumanne Novemba 25, 2025 kwa kukalishwa saa kama 4 hivi, huku mabegi ya vifaa na vya mazoezi yakiwa hayaonekani. Hata hivyo, inaelezwa wakati mabosi wa Young Africans wakipambana kusaka mizigo, Mamelodi ambao walitoa nchini humo kwa mechi dhidi ya MC Alger walikumbana na kazi ya hiyo hiyo baada ya Waarabu kujichanganya kuzuia baadhi ya vifaa vya wasauzi hao. Mamelodi ilikutana na Yanga huko Dubai na wote wakiwa njiani kwenda Algeria na walitua pamoja jijini Algiers na ndipo wakakumbana na figisu, lakini Mamelodi walipocharuka ikabidi kila kitu kiachiwe. Ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe alisema kwa simu kwamba wakati Mamelodi wakipambana kutafuta mizigo yao ndipo maofisa wa uwanja wa ndege wakatoa na vifaa vyao na ikawa ni wepesi kwa Yanga ambao walishasota kwa saa 3 na ushei bila mafanikio. Kamwe amesema ucheleweshwaji huo uliharibu mpango kazi wa makocha ambao walilazimika kuipa timu yao mazoezi ya jimu pekee. Ni kweli tulikutana na huo usumbufu wakati tunafika hapa Algeria. Unajua saa 4 kuwa uwanja wa ndege ni muda mrefu sana, lakini ndio maisha ya soka la Afrika, alisema Ali Kamwe. Walizuia pia mizigo ya timu ambayo ilikuwa na vifaa vya mazoezi. Walichojichanganya walichukua na mingine ya Mamelodi ambao nao tulikuwa safari moja wanakuja kucheza hapa. Sasa walipoanza kuwatafutia ikawalazimu kutoa na ile ya kwetu. Walikuwa wamepeleka store, hatujui malengo yao yalikuwa yapi, hatukufahamu, lakini baadaye wakatupatia na tupo sawa. Ofisa habari huyu ameongeza kuwa makocha waliendelea na mazoezi ya kukiandaa kikosi, kila mchezaji yuko sawa sawa na kutakuwa na mazoezi mara mbili kwa siku, tukianza asubuhi na kumalizia jioni ili kujiona zaidi, kujinoa zaidi. Yanga itakutana na JS Kabylie katika mechi ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye uwanja wa Hossein Ait Ahmed uliopo mji wa Boukhalfa. Jina ni gumu kidogo. Hii ni Nile TV, endelea kutufuatilia pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Lizo Sport, hadi wakati mwingine, bye bye.